Sasa jamaa alipewa maagizo akaambiwa, sasa piga magoti.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Okay guys, welcome back into my channel. Hope you're fine wherever you're watching this video from. If you're new here, please consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. For now, niko na rafiki hapa, ma big guy hapa, nataka tu chat na yeye, ako na story ya kushare na nyinyi. It's about there's something happened to him. Sasa nataka share na sisi. So my friend, what's your name?
Yes, my name is Morris Mwongela. Pale YouTube utanipata kama Teacher Morris.
Teacher Morris.
Yes.
For now umetuelezea kuna kitu nataka ushare na wenzetu huku. Is it?
Yeah, ni kweli ni mambo tu ni kiusalama tu wakati unapoishi town, sana mjini town ni kiusalama tu venye unatakikana ukue ujiangalie kiusalama. Yeah.
So what happened to you? Kwa sababu in case ukifika mahali umefika kwa usalama, kuna kenye kimetendeka kwako nini?
Unajua mimi ni kwanza ni mtu wa usalama, mimi napenda usalama. Na hata mahali huwa nafanya kazi huwa naangalia usalama. So kuna siku pale nilikuwa nimepitia pale town, nilikuwa niko tu pale stage. Sasa nikiwa tu pale stage nilikuwa hata na waiwai nipate matatu, niweze pata matatu nivuke kule ng'ambo niende makazi kule nikatulie. Sasa nilikuwa pale stage naona jamaa anakuja. "Wewe jamaa, hebu hiyo simu yako tu kwa mfuko." Namuuliza nitoe simu yangu kwa nini? Naambia hujua nimeibiwa simu. Sasa nikashangaa huyu jamaa vipi? Nitoe simu yangu vipi? Namuuliza nitoe simu yangu vipi na hujaona mwenye amekuibia? Ah, unajua nataka niangalie. Sasa ni vile nilikuwa mjanja. Sasa huyu jamaa nikamuuliza simu yako ni type gani? Jamaa akaniambia, "Ah, wewe toa simu, toa simu, nataka niangalie." Namuuliza sasa mimi nikitoa simu yangu na useme ndio hiyo, si mpaka kwanza useme simu yako ni type gani? Ndio mimi nikuonyeshe simu yangu. Kasema simu yangu ni Tecno. Mimi nikamwambia simu yangu na mimi si Tecno. Toa toa. Sasa huyu jamaa nikijaribu kuweka mkono mfukoni nitoe simu. Kama anafanya hivi atakachukua kwanza akimbie. Sasa namuuliza mimi hata sijatoa simu. Unataka uchukue na ukimbie. Si wewe ni mwizi.
Sasa tuseme hapo umetuambia alikuapproach vipi?
Ule jamaa tulikuwa pale, nilikuwa tu pale stage. Akaniuliza, "Mazee nimeibiwa simu, hebu toa simu yako niangalie." Namuuliza natoa simu yangu vipi? Hujui mwenye amekuibia simu na mimi nimesimama hapa hii masaa yote.
Stage side gani hapo?
Ni pale Mombasa pale stage pale KFA.
Oh, KFA.
Pale KFA ya pale stage ya. Ilikuwa ni hapo. Sasa nikamuuliza nitatoa simu yangu vipi? Si mpaka kwanza uniambie simu yako ni type gani? Akasema ah, basi simu yangu ni Tecno. Nikamwambia mimi ile simu niko nayo sio Tecno. Mimi simu yangu si Tecno. Naambia toa toa. Sasa nikiweka mkono mfukoni, jamaa kwanza hata hataki kuangalia ni type gani. Yeye anataka achukue. Venye ile zile reaction yako nazo, anataka kwanza yeye achukue na akimbie. Jamaa walikuwa pale karibu, kwanza hata unajua hata nilijamu. Kwanza nikachafua sura nikawa hata akili yangu hata kama mimi mbali na kuwa mtumishi wa Mungu, akili ingine kwanza mimi ikanijia huyu jamaa kwanza ni muunde. Jamaa nikamwambia, nilimpatia two conditions. Nikamwambia simu yangu ninatoa, lakini tukipata sio Tecno, mimi nakuunda na nikuitie jamaa hapa tukupige na tukupeleke polisi. Ah, toa toa. Jamaa wengine walikuwa pale karibu wakaniambia, wewe mpatie tu simu aangalie. Wewe toa tu mpatie simu aangalie. Mimi nikatoa simu. Kaangalia angalia, akasema sio hiyo. Jamaa akaniambia unajua huyu ni mwizi. Niambia mazee, wewe tunajua unaelimisha kule mtaani. Wewe ukifika kule mtaani elimisha watu hizi safety tips, watu wajue kujikinga.
Sasa
Sasa hii dunia imeharibika, kuna sasa hii dunia imechafuka.
Na sasa huyo jamaa sasa kuliendaje? Mlifanya kumwachilia kaenda ama mlifanya nini chochote kuhusu security, mambo kwa alert security wenye wanakuanga hapo side town, kuna mapolisi ya nini wale ma traffic nini, kuna chochote ulifanya ku alert mapolisi kuhusu hiyo situation?
Hakuna chochote nilifanya. Yule bwana, hata wale jamaa tulikuwa pale tulifanya tu hata kumwangalia ile afya yake venye alikuwa anakaa, alikuwa anajaribu kuonekana ni mtu ako timamu na ni mtu anajiweza, lakini ule jamaa alikuwa ni mwizi.
Oh.
Nilifanya tu kwa Wale jamaa wa kuhamasisha, wale jamaa wako pale karibu, wale watu walikuwa pale, nikawaambia hapa kuna wezi, kuweni makini mnapopanda magari hapa. So hapa kuna wezi
Yaani tuseme pale mali, tuseme in other hand tunaweza sema ni hotspot.
Ile ni hotspot, ile ni maeneo hatari. Sasa hivi yenye imekuwa sasa hii pale kuna wezi wengi sana. Yeah.
Aha. So unaweza elezea vipi wanaokutazama kuhusu hayo maeneo hatari kama hiyo yenye umesema KFA hapo?
Mwenye anayenitazama sasa hivi naweza kukuambia saa hii mahali popote, hata si pale KFA peke yake, kila mahali saa hii dunia imeharibika. Saa hii kuwa makini, si lazima ikuwe ni simu peke yake. Hata unaweza lagaiwa, mtu anaweza kuambia twende hivi nikuonyeshe kitu. Ukifika mahali pale si kumechafuka, hata mtu anaweza kuambia twende pale nikuonyeshe mahali simu zinauzwa vizuri. Ukifika pale ukitoa ile 200 uko nayo, kwanza ukaitiwa ukapata genge lingine pale, hata ukaporwa. Sasa hii ni kumechafuka, yani saa hii ni ukue tu makini unapotembea, watch out your steps.
Kweli.
Kila mahali popote unapoenda, watch out your steps na ukue alert. Usitembee hivi ukiwa ni kama mlegevu mlegevu.
Kwa sababu kuna situation nyingine pia unaweza pata humu mjini, unaweza toka umetoka labda umetoka bara ama umetoka mashambani, unaweza patana na watu almost kama mtu mmoja mbele ama watu wanakuanga watu almost kama wanne ama watano hivi.
Kuwa yeah.
Kuna mtu anaweza kusoma akili yako, mtembee naye kwa pamoja, alafu aangushe kitu.
Kabisa kabisa.
As in, anaweza angusha pesa pale, hapo ndani ya pesa kuna kitu kama ATM ile fake. Sasa unaweza pata hivyo mmoja mwenye mko naye kwa pamoja anaweza yokota afa akwambie, manzee, rafiki yangu, manzee kuna pesa una jamaa, ule jamaa unaona anaenda ameangusha hii pesa. Njoo twende.
Ni kweli hiyo story umesema ni kweli, hata nimekumbuka, imenikumbusha kuna rafiki yangu tulikuwa tunafanya kazi naye, alifanya hivyo na ni mtaa wa Magongo. Huyo jamaa hiyo siku alikuwa amelipwa, na unajua hao wauni ni kama wanajuanga, kuna venye unaweza tembea muuni akajua ule jamaa ni kama ako na kitu, huyu jamaa ni kama ako na pesa.
Aha.
Sasa huyu jamaa alipofika pale, alienda akashuka pale stage ya Magongo, alikuwa anaishi huko Magongo Magongo. Sasa huyu jamaa ameshuka kwa gari, akiendaenda hivi jamaa ako mbele ni huyu, kamwambia mazee, najua sisi huwa tunaombea watu, mimi nimekuangalia kiroho.
Aha, eh.
Jamaa akamwambia mimi nimekuangalia kiroho na uko na shida nyingi sana. Sasa hiyo shida yako leo ndio mwisho. Twende pale nikuombee, nikuambie neno la Mungu. Na leo siku kabla siku ishe utaona maajabu, utapokea pesa nyingi sana. Huyu jamaa alikuwa na shilingi 5,000 kwa mfuko. Jamaa yeye akakubali, akasema kwa vile neno la Mungu na ni kawaida, hata we mwenyewe ile shida saa hii, kila Wakenya tuko na shida. Hata saa hii mtu akwambia twende nikufanyie hivi na hivi, watu saa hii watu wengi wanafuata miujiza, twende nikufanyie hivi utatajirika.
Unafuata tu ile tamaa, unajua pia kuna tamaa ya binadamu ya.
Sasa jamaa yeye akaenda. Walipofika pale, jamaa wanajua anaambiwaje, alipata wanaume wengine pale, watu wamevaa vizuri kama watumishi wa Mungu, matai na wako na Biblia.
Watumishi wa Mungu. Aha.
Sasa jamaa alipewa maagizo, akaambiwa sasa piga magoti na utoe kila kitu yote, simu weka hapa mbele kwa kuna kama madhabahu ka kitu ilikuwa imejengwa pale, unajua kuna kama ambaye weka kila kitu pale, manake huwezi barikiwa bila kutoa hizi vitu zote, toa kila kitu, baki hivyo.
Aombewe.
Sasa jamaa wakaomba wakaomba, kama dakika 5 hivi, mwishowe jamaa aliamka ako peke yake, simu imeenda na zile pesa zimeenda, naoni mtu alishtuka tu akapata maombi imeisha, simu ya mahali aliweka hakuna, ni pesa mahali aliweka hakuna, na hata wenye wanahubiri pia wamepotea.
Au ni watu eh. Hakuna wakuhubiri pia wamepotea. Sababu
So hizo ni visa kama hizo.
Sababu sasa hiyo situation ikawa nakwambia ile yenye kuangusha pesa, unaweza okota pesa na huyo jamaa anakudanganya vipi, njoo tuende kwa kichorochoro hivi choche fulani tugawane. Sasa ukienda pale sasa pale mnataka kugawana, atakwambia vipi? Maombi penye.
Kabisa maombi,
Unajua pia siku hizi watu wameanza kutumia maombi vibaya sana. Anasema tufanye anasema funga macho tufanye nini?
neno la Mungu watu wanatumia vibaya.
Tuombe kwanza ndo tugawane hizi pesa.
Tuombe ndo tugawane.
Kwa ile harakati ya kunini, kwanza before mfike pale anakuambia shika hii ATM card tupa huko. Yaani tupe, haitufai hiyo kwa sababu hatuna pin. Sasa unajua utachukua tu utupe.
Tupe.
Ile time sasa mnaomba pale, sasa wengine sasa wanatokezea. Kutokezea pale wanasema nyinyi mmeniibia pesa yangu. Sasa mkianza kukana pale sasa inakuwa sasa ni ukweli kweli mko na pesa.
Sasa visa kama hizo ona venye
Huyu jamaa sasa ndo akafanya nini? Akasema hapa pesa yako ndo hii tusamehe. Baadaye wanasema vipi? Ah, kulikuwa ndani na ATM. Hiyo ATM iko wapi? Ah, huyu jamaa anakusingizia anasema huyu jamaa ndo ulikuwa naye akatupa.
akatupa.
Sasa unajua sasa ndo unafika mahali unaandamwa.
Unaandamwa.
Sasa nakwambia vipi? Jamaa, kama unataka ukue on the safe side, fanya hivi. Ende tulete hiyo ATM hapa. Na before uende toa kila kitu uko nacho. Kama uko na simu, kama uko na nini na pesa, uache hapo uende utafute ile ATM card ufanye nini?
Basi ndio hivyo umeporwa.
Utuletee. Sasa na jamaa unafika mahali anasema sasa ile kwa maisha yake, anatoka anaenda kuchukua ile ATM card anawacha zile pesa pale. Unajua sasa ashawaamini sasa. Anaenda anachukua zile ile ATM. Kufika pale anapata ATM haiko pale.
Kurudi kusema ile time mali nilitupa nimepata labda imeokotwa ama imepotea. Anakuja unapata hakuna mtu. Sasa unajua hizo ndo venye watu wanaanza kuporwa mjini sasa.
So hizo ni ndio unaona na ile mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, hizo ni mifano tumetoa hapa, ni vitu zilifanyika.
Vitu zenye zatendeka kweli.
Mimi hiyo ya kwanza ni kitu ilinifanyikia, na hiyo ya pili nimeelezea ni kitu ilifanyikia rafiki yangu. The same same venye huyu rafiki mfano ametupatia. So hizo ni tips ambazo tunakupatia kwa maisha zikusharpen your mind.
The way people vile watu wanaporwa.
Wakati unaona unaweza kuwa unatembea mtu anakwambia hivi na hivi, at least tumekuweka in such a way, tumekuprepare. Mtu ukifika mahali akwambie tufanye hivi na hivi, mambo na simu hivi ni maombi, at least unaweza kuwa kuna jamaa niliona mahali kwa social media,
Hata saa hii kuna nini, kuna messages huwa za tumu hapa. Unapata kuna jamaa anakuambia hata hiyo kitu imenitendekea saa hii.
messages, tuma ile pesa kwa hii namba,
Hata sijui naweza waonyesha hapa, wacha niwaonyeshe hapo kwa screen.
unaweza tuma ile pesa kwa hii namba.
Kuna anakuambia tuma pesa kwa hii namba. Sasa ni case unaweza kuwa
Sasa unajua ile ni mtego. Sasa unajua ule ni mtu anajua labda ulikuwa na agreement na mtu fulani. Unaona, labda mimi na wewe nilikuwa tumeongea kwa simu nikakwambia, ukaniambia mazee, ile pesa yangu nitumie saa 8, tuka agree.
Saa 8.
Sasa yule mtu ni mtu anabahatisha, yule ni mtu anabahatisha.
Ile ni kubahatisha tu.
Sasa nikikaakaa naona new number, unaniambia ile pesa tuma kwa hii namba, ile ingine na shida.
Tuma kwa hii namba.
Sasa unajua mimi probability 70% nitafikiria ni Victor ama ni Van TV ama ni mtu mwingine, kwanza tulikuwa tumeagana nimtumie pesa.
Ile akili ya kusema tumeagana na Pesa.
Sasa mimi akili yangu hata sitapiga ile namba, sina time ya kupiga ile namba ni confirm. Mimi ile 200 ama 1000 tulikuwa tumeagana, mimi naweka tu kwa ile na baadaye nituma sasa, baadaye kabla baadaye wewe sasa unanipigia sasa, vipi bana, si tulielewana?
Unatuma. Ile pesa vipi?
Ah, nakwambia si wewe uliniambia nikutumia kwa ile namba ingine.
Pesa nishatuma.
Hakuna, mimi hiyo si namba yangu bana. Sasa ona vitu kama hizo, mtazamaji, ni vitu ambavyo tunajaribu kukuhamasisha, yani tunajaribu kukuprepare psychologically ukuwe at least vitu kama zile ukikutana nazo, ukiona mtu anakupitia kwa in such tricks, unaelewa ni nini kinaendelea.
Tayari usharambwa. Ni kuwa Una kweli.
Yeah. So neno la mwisho tukimalizia, venye mtu anaweza pata labda channel yako.
Sasa ni ile sasa Sasa hivyo kama channel yangu sasa venye mnajua Van TV Media na yeye huyu ni Teacher Morris.
Yangu ni Teacher Morris. Tu search Teacher Morris utapata pale mafunzo mengi ya usalama. Kama sasa hii nimekuletea ni ya usalama, safety tips utapata pale, kila kitu utapata pale.
Subscribe to his channel.
Subscribe, tutashukuru.
Let us meet in the next episode.
Bye.
Bye.